Yo, it's another beautiful day to learn something new. And today I want us to talk about how to reset nyota yako. So, kuna time inafikanga kwa life yako when nothing is working or you don't even like the situation you're in because vitu hazisongi and you're experiencing a lot of delays, you're experiencing stagnation, there's a lot of setbacks in your life and you're wondering what is wrong, what do I need to do? And that is where a reset comes in. Now, kuna situations ama kuna vitu zinaweza happen kwa life yako uone like ni kama nyota yako imeibiwa ama ni kama nyota yako imepotea. And sometimes si ati ni kupotea inakwanga imepotea ama kuibiwa inakwanga imeibiwa. It's only that imefika a point where for you to progress you need to reset. Hapa ni penye una lamba glucose ndio uweze kuendelea na safari. So kureset nyota yako is simply kulamba glucose na maisha iendelee. This happens especially when you find yourself, for instance, there's a situation whereby umekuwa ukiishi on survival mode. Vitu zako, milango zako hazijaifunguka, so umekuwa uking'eng'ana hapa na pale, but you've been managing. We ukosangi, like ukosangi whatever you need, like unajaribu jaribu hapa pale, you're surviving, unang'eng'ana tu, una hold on tu, but sasa imetake too long kwa hizi milango zako kufunguka. Zile vitu umekuwa ukiexpect zifike hazifiki, zile opportunities umekuwa ukiexpect kupata hazikam, zile situations umekuwa ukihope zitachange hazichange. Sasa umefika mahali ni kama umeanza kugive up, ni kama umeanza ku lose hope, unashangaa, man, is this the rest of my life? Is there something that I can do better? Ukifika point kama hiyo, it's important ku reset nyota yako. There's also another situation whereby vitu zimekuwa zikienda poa, umeshika kalaini vizuri, kama ni job, kama ni relationships, kama ni biashara, kama ni spiritually, umeshika laini poa and you're making some progress, but umefika mahali ni kama umehit plateau, like umekuwa to the same level, nothing is working, nothing is moving. And this is where we talk about stagnation, the spirit of stagnation. So hakuna kitu ina move and it's starting to become monotonous, it's becoming boring. Imefika mahali sasa ni kama unaanza kufeel, you know when you're stagnating for long, unaanza kufeel ni kama mpaka unarudi nyuma, and you don't like being in that situation. You want the progress to continue, you want to keep this momentum, you want this situation to change because vitu zenye unataka zi happen hazi happen. Umekwama place moja for so long, and sometimes unaweza kwama place moja for years. So ukijipata kwa situation kama hiyo, it's very important to reset. Another situation ni penye umekuwa juu, sasa unaenda chini. Wewe ndo unajua maana ya mpanda ngazi ushuka. Ulipanda ngazi, vitu zika happen pale juu, sasa ni kushuka unashuka. And you find this time hata kuna watu wenyewe wana celebrate downfall yako. Kwa nini? Ukipanda hao watu wako wanafurahia, walikuwa wanakusikilia wivu wakiona milango zako zikifunguka. Sasa hizi venye wameanza kuona vitu kwa life yako zimeanza kusambaratika, now these people are dancing, are rejoicing for your downfall. This is where you find maybe kitu kama marriage yako ama relationship yako ina collapse, biashara ina collapse, ulikuwa umeanza tu project hapa hivi na pale, hizo project zimekwama. In fact hata zile madeni ulikuwa nazo umeshindwa kulipa. Sasa maauctioneer ndio wao. There's a lot of humiliation happening in your life. Watu wanaku abandon left, right and center, and you know you don't really like that situation. So ukifika point kama hiyo, it's always good to reset. Okay? Now, why is resetting important? Kureset inatakaga ni kama a new start. Unalamba glucose, unaendelea. So think of ku reset kama kulamba glucose uendelee. You are recharging, you're starting over, and you want to look at your situation from a different perspective. You want to get back on track with renewed energy, ndio uweze kupata progress kwa life yako. So now, how do you reset nyota yako? There are two things you can do to reset nyota yako. And before we even talk about those two things, let's talk about what we said about blockages. Nilikwambia every time unapata life yako una struggle ama umekwama ama things are not working, the first thing you look for ni zile blockages ziko kwa life yako. Because tunakuanga busy sana na life, and sometimes life ina happen around us and vitu zingine zina happen and we don't even notice. So it's very easy for us to pick up blockages, and sometimes we pick them consciously, sometimes subconsciously, and most of the times subconsciously.
So unapata kwa kichwa yako umefog, uko na vitu mingi sana zenye zina block path yako, zenye zina block clarity yako, zina block purpose yako bila hata wewe kujua. So it's very important, as you reset, you first of all identify your blockages. Why is it important to identify your blockages? Because to reset, number one, you need to flush out all the negative energy you've picked up along the way. And nilikwambia negative energy equals blockages. So for you to reset nyota yako, you have to flush out all that energy, negative energy. Mind yako ibaki clear, your soul is clear, your life is clear, so that now you can re-energize. You can refill your positive energy, unaweza reset nyota yako na uweze kuendelea safari yako vizuri. Now, one of the best ways I usually recommend mtu mwenye anataka ku flush out negative energy, mu recommend the 40 Days Wilderness Challenge. So the 40 Days Wilderness Challenge, it's a challenge we did sometimes back, where for 40 days, kila siku uko na activity moja yenye inakusaidia to flush out negative energy, to replenish yourself, to energize yourself or to refill yourself with positive energy, ku clear blockages zako. Ndio after those 40 days utakuwa umepata ile clarity, ile fog imetoka, zile negative energies umeziflash, nyota yako imerudi, and you're able to get back on track. So within that 40 days, a lot of things happen. Kuna watu wameongelea sana the miracles that they've seen within those 40 days. Watu hawakukuwa na majob wamepata majob, watu walikuwa wagonjwa wamepona. Mwingine mpaka anasema, I did it for my mom, I did it for my daughter, I did it for my sister. Alikuwa ametamak for a very long time, hatukuwa tunajua kwenye tutapata pesa, hatukuwa tunajua kenye tutafanya. Like I was on the verge of depression, suicide, but after the 40 days nilisikia ni kama nimezaliwa tena. So one of the best ways to flush out the negative energy is I recommend the 40 Days Wilderness Challenge. It's like a course. It's iko pale Telegram. We have a Telegram group for the 40 Days Wilderness Challenge. Tunalipisha pesa kidogo kujoin. The price sometimes changes. So currently, the time I was doing this video, as I was doing this video, ilikuwa 550. Maybe by the time unawatch video itakuwa imeenda juu ama itakuwa the same price. So ukikuja kwangu kwa inbox upate price imechange, usikuja kuniambia, "Hey, kwa ile video ulisema ni ido." I'm just saying by the time I was doing this video, and that is on 9th August 2024, the price was at 550. So if you want to join, you can check kama itakuwa imepanda. It's a very good program. For 40 days, everything will be okay. Okay, number two, another way to reset nyota yako is through what we call restoring your self-identity. And lately we've been talking about a lot about self-identity. Kuna videos tumefanya about self-identity, nitaweka links hapo kwa description na pia nitakuwekea screenshots za hizo video hapa nikiendelea kuongea. Now, restoring your self-identity inakusaidianga kukumbuka we ni nani. Sometimes tunajisahau katika hizi pilka pilka za life, wanga tunajipatanga tumejisahau. You used to be a very confident person, confidence hujui inaendanga wapi. You used to be a very good planner, hujui hizo, hata siku hizi hakuna kitu unaweza plan ingiane. You used to be a very optimistic person, siku hizi umekuwa tena mtu mwingine, hakuna kitu unaonanga mzuri. You used to be a happy soul, nowadays you're bitter, you're always angry. You used to be a happy soul, siku hizi unakuwaga tu mtu frustrated, ma stress saa zote. Like, you need to restore your self identity. Remind yourself who you are. Go back from the beginning, reinvent yourself and come back. And the best way to restore your self identity is to take up the Me Blueprint mini course. So this is another mini course, ni ka course kadogo pia tumeka pale Telegram pia. By the time I was doing this video, tulikuwa na offer ya 650 bob for the first 100 people. That is on the 9th of August. Tukasema for the first 100 people wenye wata sign up for this mini course itakuwa 650. So hii nayo it helps you redefine your self identity. It helps you clear all the blockages that you've picked up, all the identities that you've picked up, all the beliefs the self-limiting and damaging beliefs that you've picked up, inakusaidia kuzitoa zote and you restore yourself to the original self yenye God alikuleta nayo hii dunia, the one that was meant to prosper, the one that God had good plans for. And once ume restore your self identity, unakuanga ni kama umezaliwa tena. You come fresh, bila blockages, bila hiyo vitu mingi kwa akili, all those blockages na hizo vitu zote zimekuwa ziki create setbacks, stagnation, na hizo vitu zote unaziclear, and now your path is clear and you can be able to move forward very easily. All right, and then after you flush out all the negative energy and you restore your self identity, now you can get back on track. All you have to do now is to realign your energy to your purpose, realign your energy to your path, ndio urudi ukiwa na nguvu mpya. So we've said when you realize there's a lot of setbacks, rejection, stagnation, like nothing is working in your life and you don't like the situation you're in, na unasikia ni kama kichwa italipuka, take some time and reset nyota yako. Na tumesema to reset nyota yako, you need to flush out all the negative energy that you've picked up along the way. And one of the best ways to do that is to join the 40 Days Wilderness Challenge. And number two, pia tumesema to restore your self identity, and tukasema the best way to restore your self identity is to join the Me Blueprint mini course. Hizo zote tuko nazo pale Telegram. You can reach out to me and I will guide you on how you can join these groups and these challenges so that uweze kuclear blockages zako na kurudisha nyota yako.